Ilitokea baada ya kufikiri sana. Sasa JATU sio ndoto tena. JATU ilikuwa ni msuguano wa nini? Wa mawazo, baada ya changamoto kuwa kubwa zaidi kuzidi ile ndoto ambayo mwanzo tulikuwa nayo. Sisi tuliamini ukishakuwa mwanasheria bwana, ukafungua ofisi yako, unashauri watu, utatoka nyumbani, huna stress, utafika pale, utakaa kwenye meza yako, atakuja mtu, utamshauri, ataenda kupambana na mambo yake. Utamuongoza, utampeleka mahakamani. Sasa tukakaa tukatafakari kwamba tulikuwa tunafikiri kama vijana ambao hatukuwa na sababu au hatukuwa na lengo la kusaidia jamii, kwa sababu mwisho wa siku huyu mtu akishafika mahakamani feedback itakuwa ipi? Ushawahi kupata hiyo changamoto? Yaani unamshauri mtu kaja kuomba ushauri, lakini unampa ushauri ambao unaona kabisa mwisho wake huyu mtu sinaye tena. Sasa kuliko kae kuliko pasipo kutoa ushauri, unaamua kumpa ushauri, mwisho wa siku unaingiza mgogoro. Tukaona kwamba jamii baadaye itakuja kuona tulitumia elimu yetu vibaya, kwa sababu badala ya kupatanisha tuligombanisha zaidi watu. Sasa tutafute why these people kila siku wanaleta changamoto kwetu, yaani changamoto hizi ni nini, namna ya kutatua hizi changamoto sasa ni vipi? Kwa sababu tukitafuta solution ya kutafuta namna changamoto iliingia na namna ya kuitatua, tukadili na ile changamoto, huyu mtu automatically atakuwa safe. Kwa hiyo ilikuwa chachu ya kuanzishwa kwa JATU. Ina maana jenga afya, tokomeza umaskini. Fanya research, nenda Kitunda, Konga huko leo, angalia wale wamama walioko pale wanavyofanya kazi ngumu kwenye mabonde pale, wanalima, wengine mabandani wanafuga, lakini angalia afya zao. Mara ngapi wanabadilisha nguo, wanaoga saa ngapi, nani ana uwezo wa kula milo mitatu? Mamangu mimi mzazi alikuwa kwenye sample space, ina maana alikuwa kwenye hiyo team ya hawa mama ambao wao pia wanawajibika kwenye hizo shughuli. Kwa sasa nikawa naangalia from my point of view kwamba huyu mtu hahitaji tu ushauri, anahitaji kutoka kwenye hii level aliyopo. Kwa tukaangalia cha kwanza, sawa, lazima tuwe na kujenga afya, lakini huwezi ukajenga hii afya pasipo kutokomeza nini? Umaskini. So ukiangalia kwenye NGO yetu pale tumehama kutoka kwenye point ya legal protection tukaingia kwenye life improvement. That was the change. Kwamba kwenye legal protection tungejikita tu kwenye kushauri watu kisheria, kuelekeza sheria iko hivi hivi na hivi. Tukagundua that's wrong assumption, hatuwezi kufanya hicho. Tukaja kipande cha pili, what if we focus kwenye life improvement? Kwenye life improvement lazima tuwe na machinery. Kwenye kutimiza ndoto kuna changamoto nyingi sana. Sisi tunakumbuka wakati tumeanza hiyo JATU, haikuamka tu siku moja pap umeisajili. No. Tulianza kamradi yako kwanza. Tumeshajua ni JATU ndio. Tutafanya nini? Tutakuwa na chakula. Wakazi wengi wa eneo lile, yaani mpaka kesho, mpaka JATU itakuwa kubwa kiasi gani, Ukonga ndiyo imesababisha JATU imeanzishwa. Ndio tukaanzisha mfumo ambao ni inclusive, uwe rahisi, lakini pia uweze kuwahusu wote, hasa wa kipato cha chini. Na ndo chanzo cha kuanzisha JATU ambayo ilianza na ikajikita kwenye chakula. Na utaratibu wetu ulikuwa was very clear, na tunaendelea kusimamia kwamba tutengeneze mazingira ya chakula kwanza kiwe cha bei nafuu sana. Mtu anunue chakula kwa bei nafuu. Mwanzoni tumeanza ni vile tu tuna changamoto bado ya uaminifu, lakini pia tunaendelea kupambana na hilo, tutatafuta namna ya kutatua hiyo solution. Mwanzoni tulitengeneza utaratibu, wale wamama wote tuna point, njoo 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 njoo, tunajua kwamba unahangaika kila siku unapata 1000 moja, sisi tunakupa kiroba cha kilo 10, weka nyumbani, then hiyo 1000 moja itunze, utakuwa unalipa pale ambapo imeshatimia kwa ajili ya sisi kurudisha ile hela yetu ambayo tulitumia ya ule unga. Kwa mama yule unakuta sometime mwili wake wenyewe na afya yake inaweza ikaimarika kwa sababu ana uhakika. Utaratibu huo ukaendelea, tukagundua kwamba hatutaweza kuwauzia kwa bei ya chini hichi chakula hawa kina mama kama endapo hatutaweza kuwa na mfumo ya kilimo, kwa sababu mazao tunayanunua kwa dalali. Kama umenunua kwa dalali, dalali atapanga ya kukuuzia. Kipindi hicho nakumbuka tulikuwa tunakuja kupanga foreni hapa Manzese.
Usiku si tunaamka tunasubiri yale magari yatoke mikoani ili uweze kupata mzigo kabla dalali hajaukamata na kukuuzia bei anayotaka. Lakini still bado huna mtaji. Kumbuka mtaji wetu wa kwanza ulikuwa ni gunia 2 za mahindi. Kaendaenda unakopa kopa huku na huku. Ndio maana utasikia kwamba Jatu ikimeingia soko la hisa na wanahisa wake. Sosi ni nini? Ilifikia wakati tukatambua kabisa hatuna uwezo. Bwana Simbano, hatuna hela. Bumu sasa limeshakata. Tumeshamaliza na chuo. Tutapata wapi hela? Kwa mimi namjua Joas, nitamwambia Joas, naomba shilingi 50,000. Madam, naomba shilingi 10,000. Akitoa yoyote ile, sisi tunamwandika. Ile pesa tunaitumia kwa ajili ya kukuza ule mtaji, ambao ule mtaji ni kwa ajili ya kuongeza unga ili wamama wengi waweze kupata. Kwa tukija ikafikia wakati mpaka tunachukua gari nzima sasa. Yaani tunaagiza gari. Nakumbuka mara ya kwanza tulituma mwenzetu alienda kununua mzigo Mrijo Matui, ambako sasa hivi tumeweka mradi mkubwa sana wa kilimo kule Kiteto. Tulimtuma aende kununua mahindi, lakini hakurudi. Tulimtuma tukampa na hela akaondoka moja kwa moja. Aliangalia ile toughness, yani hatukuwahi kulala na so far hatujawahi kulala, kwa sababu kila siku mambo yanaongezeka. Sasa akaangalia sasa watu wameshangaika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hawezi kupata hela nyingi kama hizi tena hawa. Kwa hiyo akachukua kiasi kilichokuwa, and actually hazikuwa nyingi, ilikuwa kama 800,000 7 hivi. Kaondoka nazo moja kwa moja. Tukabaki pale tulipokuwa. Sasa huwezi tena ukarudi kuambia watu bwana, unajua yule mtu kaondoka na zile hela. Itaonekana kama tunafanya vitu vya kiuni. Sasa tukaanza kupambana, tutafanyaje? Ndio tukazidi kuongeza nguvu kwamba kama tunasubiri basi Jeni alikuwa hajachangia chochote, lakini Jeni tunafahamiana, kwa hiyo tutamkaba. Sisi hatuna marafiki wengi sana, kwa sababu marafiki wengi tulikosana kipindi hicho. Yaani unamfuatilia kumdai hela achangie kama kwamba ni deni. Kumbe sio deni, ni hela yake. Anaanza kukwepa. Mwingine kule mtaani atasema unajua mtoto wa fulani bwana tangu amalize chuo. Sikujua amekuwa tapeli siku hizi. Basi lakini hatukukata tamaa. Kaenda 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 kaenda. Watu sasa wakaanza kuelewa.